Leo will.i.am nakupeleka shambani kwangu na nakuonyesha jinsi ya uvunaji wa kahawa ulio bora. Wakulima wamekuwa na changamoto kuvuna kahawa changa, mbichi ambazo zinaharibu soko. Sasa na demonstration inatusaidia sisi wote ni wakulima wadogo na wakubwa na wakati. Sasa kahawa kama hii aina ya Robusta inakuwa na unaweza kwenye mche ukakuta rangi tatu tofauti: rangi nyekundu, rangi ya kijani na rangi nyeusi. Kwa hiyo ukikuta rangi nyeusi unaweza ukachukua, lakini kuvuna kahawa bora lazima uchukue rangi nyekundu kama hivi unavyoona. Unaacha zile za njano, unachukua nyekundu kabisa iliyoiva. Iliyoiva inakuwa nyekundu kabisa kama unavyoona, nyekundu kabisa unavyoona kwenye kamera hii. Ehe, na hizi njano nimekosea kidogo, napaswa kuvuna nyekundu kabisa kwa sababu ndio inakuwa na uzito na ndio inakuwa na soko bora na kiwango kizuri cha kahawa. Mwisho wa kahawa ni kuinywa, mbali na kutumia viwandani, lakini ukinywa unakunywa kahawa iliyo salama. Tutaendelea kujifunza kwa vitendo na niwapongeze sana wakulima wa kahawa mkoani Kagera. will.i.am in Farm, Bukoba, Tanzania.